Kuambia wana Shinyanga kwamba Simba sasa inakuja.
Huu moto ni mbaya sana. Wanakutana na kitu kibaya ambaye sijawahi kukiona kwenye maisha yangu, ndio naanza kukiona leo. Huu mnyama anatisha baba, unaona paka nimeweka paka manyoya haya. Hatari, hatari. Yaani akifika pale huko anaenda Shinyanga nyumbani kwao, sisi hatuogopi mtu nyumbani, hatumuogopi mtu ugenini. Sisi tunaenda hadi nje, tushafika. Tunamgonga mtu ndani nje na nje ndani kama kawaida. Wale wajiandae kula saba badala ya tano ya leo. Leo Jumatano tumepata tano. Siku tunaenda kucheza kule, waangalie na siku yenyewe inasema siku gani. Kama ni Alhamisi, kama ni Ijumaa, Jumamosi ndio tunaanza na hizo magoli ambayo tunaenda nayo. Hatuna mengi. Sisi kama kawaida tunawapenda sana wachezaji wangu, wamejituma na wanatuelewa sisi tunatafuta nini hapa. Tukija hapa sambusa aka mlingoti wa chuma.
Bendera chuma,
Una nini cha kuzungumza mara baada ya mchezo?
Hii sisi ndio ambayo wana Simba wote tunatarajia kuwa hivi, ili mradi hata wale watu ambao wanasema kwamba sisi tunanunua mechi waone mzunguko wa pili umefika. Wao mechi zao wakicheza wanapata tabu, kwa sababu mzunguko wa pili kuna mambo mengi. Kuna timu inataka ifike japo nafasi ya 5 na kuna timu inajinusuru na kushuka daraja. Sasa hizo zote wanazokutana nao kwa wao mechi zinakuwa ngumu. Ndio maana toka mzunguko wa pili umeanza wao wanapata tabu. Ina maana Simba hii sasa tunaonyesha kwamba sisi tulikuwa hatununui mechi. Ina maana kila anayekuja hii Simba ya klabu bingwa, kila atakayekuja kupata matokeo kama haya itakuwa ni kawaida kwake.
Labda una nini sasa cha kuwaeleza wapinzani wenu mara baada ya ushindi huu sasa, manake nyinyi mlikuwa mna michezo labda tuseme viporo.
Wajue kwamba tunakuja, wao wako juu pale, lakini Mpogolo amesema Mlungu shibidu wakunai kawia pasi, wapasi kawia kunai. Mungu anageuka, wa juu anakuja chini, wa chini anapanda juu. Tumeona klabu bingwa kule, wa juu yule alotarajiwa kuwa juu amekuja chini na wa chini tumeenda juu kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo na hii muda si mrefu tutapata hapo, tutakuwa sisi tuko juu. Kwa hiyo wajue tu kwamba Mlungu pakatali, wakili wandu Mlungu pakatali. Binadamu sio wa kuwachezea.
Tuseme safari ya ubingwa sasa imeanza rasmi.
Hii bila wasiwasi tutachukua ubingwa. Niliwahi kusema kwamba Simba tutachukua ubingwa huu tukizidi pointi 10. Yaani hamna timu ambayo itakayotufikia sisi, tutakuwa juu, tuko pointi 10 juu, tutachukua ubingwa. Kwa hiyo wala hatuna tabu, ina maana tunawasikitikia tu ndugu zetu. Ina maana wanashindwa kuelewa, lakini sasa hivi naona wote washaamini. Ile airport walikuwa wanakwenda kutembea kama kwenye msiba. Sasa hivi sasa ndo wanaamini. Ile kupokea airport, kupokea watu ilikuwa wanakwenda kama kwenye msiba. Ehe, sasa wanatakiwa wakae wajue kwamba chawa aliyo kichwani ndo huyo huyo mwandani wao. Wanapouma ufizi basi sumu hutokea kinywani. Kwa hiyo wakae na uongozi wao huo huo, wasikae wanausakama.
Washauri kitu, maana ni mtani wako yule.
Wasome alibadili sana.
Kuwashauri wao. Ina maana wajipange tu nafasi ijayo, wahakikishe usajili wa YouTube haufai. YouTube akisajiliwi kitu kibaya. Kitu unachokifanya kizuri ndio kinakatwa kinaweka. Kwa hiyo waache na utabiri wa YouTube. Wamwambie yule engineer wao waache utabiri wa usajili wa YouTube.
Anakusikiliza engineer kwa kizalamu hapo mtu.
Ndio namwambia sasa. Kwa Kizalamu atakuwa haelewi kwa sababu tutawaambia mengi. Kwa hiyo kama ananisikiliza basi aache, atafute watu wanaojua mpira wasajili. Sisi tulikuwa tunaambiwa oh, Onyango mzee, Onyango leo anajukuu.
Hakuna hiyo. Ana miaka 4.
Anajukuu. Kila anachokifanya chema.
Ana miaka 4. Umri wake yani.
Yaani tunapata mazao kutoka kwa Onyango.
Umri wake ana miaka 4.
Simba hii kama unaijua ule ukuta wetu ulikuwa ule ule uliokuwa tunakwenda AS Vita unachezea 5, tunakwenda huko kwa Al Hilal tunachezea 5, lakini hapa kwa Mkapa tunajua kabisa tulikuwa tunasema kunu kwa kukaja kuisanmie na kubuja kitali kwamba hapa mtu akija na nguo zake anaondoka uchi, hapa wakija hawawezi, lakini huko sasa hivi tumemchukua Onyango, unaona tunakwenda huko watu wanaomba wao mpira uishe na ukuta wetu umekaa thabiti.
Sio
Kwa hiyo wao wanaosema kwamba Onyango mzee tunawaonea huruma, tunawapa pole, watafute lingine, lakini sio kwa Onyango.
Atafuta nyingine kusema. Sio kwa Onyango.
Siku tutakayokutana nayo ndio watakiona kitakachokuwa.
Siku nakutana naye.
Haya, asante sana.
Tena kupiga naye story, tathmini the way jinsi alivyoiona mechi na kila kitu. Brother, vipi?
Safi, naitwa Justin Joel Mwakitalima kutoka Tawi Bora Tanzania, wekundu wa Temino, mwanzo mwisho.
Nadhani watu wameiona Simba. Hii ndio Simba ya kimataifa. Leo tulikuwa tumeanza rasmi kutafuta pointi 21 za kutangaza ubingwa wa Tanzania bara. Hii ndio Simba. Leo watu wameangalia. Leo hatujapiga pila biliani. Kwanza tulikuwa tunataka kuambia kwamba tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuingia kwenye robo fainali ya klabu bingwa katika vilabu 927. Vilabu 8 Afrika ndio vinavyocheza Champions League, ndio vilivyoingia robo, wakiwemo mabingwa wa Tanzania bara. Tena wameingia kwa kishindo kikubwa. Leo walikuwa wanamwangalia Chama, yule ndio Larry Bwalya, yule ndio Clatous Chota Chama. Anafunga magoli ambayo unaweza ukaingia benki yoyote ukaomba mkopo. Chama anafunga magoli ambayo utaingia SACCOS yoyote ukiwaambia tu nataka goli la tatu la Chama, wanakuambia unataka shilingi ngapi? Kwa hiyo Simba hii niwaombe tu wana Simba muendelee kutulia tuli. Yaani watu wanachomwa sindano alafu unaambiwa pole utapona. Kwa hiyo wasubiri, tunachosema wacha inyeshe tuone panapovuja. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Ila niwaombe tu wa Tanzania, tunakwenda kanda ya Ziwa, tunakwenda kuchukua pointi 9 kanda ya Ziwa. Tukirudi hapa ndio machampioni. Yaani nawaambia au Topolo pale wamekaa kama kondakta tu, wamekalia siti ya dereva. Dereva sasa anakuja kukaa mwenyewe. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba tuendelee kuisapoti Simba yetu. Kauli yetu mbiu ya mwaka huu, wacha inyeshe tuone panapovuja.
Sawa. Leo Simba Sports Club ameshinda goli 5.
Ndio. Yeah.
Ameshinda goli 5 lakini alikuwa akicheza mpira wa slow, mpira wa burudani, mpira ambao sio wa ushindani.
Ndio.
Labda ni kwa sababu ya Mtibwa kiwango alichoonyesha msimu huu.
Hapana kaka, tumewaheshimu. Mtu yote ambaye yuko ligi kuu anacheza mpira. Mpira una falsafa zake. Mpira una falsafa zake. Ukitaka kuona mpira mgumu, muangalie Ditram Nchimbi, muangalie Michael Sarpong. Ukitaka kuona mpira mwepesi, muangalie Larry Bwalya. Ana relax, unacheza mpira. Wewe striker mpaka leo hujafunga goli hata moja na birthday yako imepita na bado unatafuta birthday ya pili. Saizi ameishia kwenye kufunga Ramadhani. Si bora ukawe beki? Mbona Simba walishawahi kumbadilisha, tulimleta forward anaitwa Gian. Gian alibadilishwa akawa beki. Si bora urudi ukawa beki namba 2 kuliko ukawa forward? Una msaada gani na klabu? Sasa hivi jamani, kale kawimbo kakusema tunataka ubingwa hatukasikii huko. Sasa hivi tunasikia tu kwamba wala kigelegele hatukisikii. Jamani, kesho mkasome Albadili kwamba Simba anacheza mpira wa ajabu. Mkasome tena Albadili. Mimi mje mchukue kondoo kama mnataka kwenda kusoma Albadili, nitawapa kondoo bure, mje mchukue. Ila niwaombe tu wana Yanga mtulie. Mnakwenda kucheza Champions League. Kaeni chini, tengenezeni timu. Sio tunakwenda kutia na aibu kwa maana umepigwa 8 na Esperance de Tunis. Aibu jamani. Mimi roho inaniuma.
Sawa, kuna msimu ambao ushawahi kumbeba.
Roho inaniuma.